Jeshi aliyezitandika mbingu na nchi na vyote mnavyoviona.
Tutaimba, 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 tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni naye Yesu shangilia.
Tutaimba, tutaimba, kule mbinguni na Yesu shangilia.
Tutaimba, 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 tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni na Yesu shangilia.
Tutaimba, tutaimba kule mbinguni na Yesu shangilia.
Asante. Kwa ufupi tafadhali, sitaki nikunyang'anye microphone ama nikuwekee wimbo. Unajua tunaweza imba tu na tuende tuzike.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naita madada yake Simon, mahali wapo. Madada yake Simon wote wakuje. Milia kwa sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Luisa Lush. Huyu mwenye amefariki ni bradhangu mkubwa, kwa tumemzoea tangu utotoni, but ni uamuzi wa Mungu, wacha tuachie Mungu asafiri salama.
Madhabahu ya leo ya kanisa ya Israel Nineveh Church na wageni wote ambao wamekuja kusaidia mazishi ya mdada ndugu yangu na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Caroline Anunda. Hapa ndiye kwetu. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Asante, asante.
Obwali obulayi wa Israeli.
Kama na balai.
Ndakhabashesa mirembe bosi, mirembe khandi, mirembe cha Jumapili, mirembe cha nyanga ino. Abandu betsere okhuba omukoye munda. Ndakhabashesya mirembe bosi, mirembe khandi. Esie ndi nende obubereri, enende obubereri sayi yafwana shinga na papa. Sayi shiyenyangakho omukoko uwanyakhane ta. Sayi akhuleshere khutsishida, sayi akhuleshere khuminyakhano. Nesie nendi ano, mwana wefu Muswanyi, ekhusaya kasa yakhukholelenje, amba okholere mwana wefu. Nairobi iyo noliyo mwana wefu, shikhulewuliranga obulayi ta. Cherera alwanyi ano, kakha khukhaya ingo, khwitsa khukhwituyakhu mwana wefu.
Asante.
Eria, ndakhuyanza mwana wefu. Oli shinga na papa, ne khandi wekhala shinga nomundu musatsa. Mwana wefu ekhufwalulira ikofia. Wikase orio, otinye orio. Nemaliranga khumera ni Evelyn Wekaya.
Urio mna Evelyn.
Ndakhabola mbu obwali, musakhulu wanje uchelewe khutukha khumukhwasi wuwe. Nimukhambakho bwiyangu niyakhola tawe, alakhuma. Niyakhakhuma sayi ungalusinja munzu mwanje, nekhole endie?
Ila ukalisia.
Khuniyola mumbekho bwiyangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nesio mzee wangu sahihi wa hataru.
Kuna makosa mahali?
Shimwitsa okati abandu obuloli ta. Tunyamaze please.
Nesie omukhana wange sayi wa khataru, sayi yali omusiani wefu mulayi, yali omusiani wolukosi. Ndarulanga ano nenjerera niyanzakanira mushiriba alia, mbola emberetsa ndakhola. Nabola mukoko wakhola. Lano khuli bulayi wakhola, ndakhamanya ndi khuba Songo. Musiani wefu yananganga Songo lwa ndola tsa enango yanzakanira, nembere nibaki natola. Mana ndali ndayanza sayi sana. Aya, elilondakho nditsire nende mama nyakhufiala banje abachiranga neng'ara. Shichira nendolekha endi mwilya. Ndakhikomba betsa bamasesiakho.
Balanyola buyangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Madhabahu, wazazi, walimu, marafiki, majirani, habari zenu? Hata mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, amekuwa mwaminifu, amekuwa mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitasema mengi. Ndugu yangu alikuwa mzuri, alikuwa mwenye hekima, alikuwa mtu wa busara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ulikuwa na jambo, ukimuuliza atakwambia usijali. Ile yenye unataka utafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa wapole, hakuwa mtu mpole, alikuwa mtu wa kutendea na hapo na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, kwa majina ni Rebecca Murunga. Kwa upande wangu wa kwangu hawajakuja juu sikuweza kuwa alert kwa sababu hata mimi nilishtuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu.
Obwali bosi betsire khukhonya masika ka Simon, ndakhabashesia mulembe mwesi. Mulembe khandi. Obulamba buli khukosiye. Saimo uno alishinga papa wefu. Saimo uno alishinga omusiani wefu. Abasatsa befu khusamula khwitsano mukhupirwe shichira shina? Saimo yenya khumanya nifwe khubere ababi nomba ulia naye ubere omubi. Nanyola ulia naye ubere omubi, anyala kata khubolera mure mukona mune musube tsingu. Mefu abana beshu babayirungwakho tawe. Na Saimo wefu uno shonyala khuba nende itabu kata ya masika. Omwana wefu akhupire likosi tawe. Kata liba saa 7 tsieshiro mpaka akhulekho. Yali chirano khwibera papa swaka emukulei. Chali chine nyangi bamurera. Ndamala nditsa hango wefu ano. Ndabira shichira efwe awefu ano khumakho ubaguzi ta, buli mundu yenjira tsa aba nachamira. Ndabira khwitala liefwe eli nditsa wa mama Bravo Maragoli. Kuna ndugu yangu alikuwa ametoka Nairobi kama anatengeneza nyumba, alikuwa na wageni. Nikaenda hapo tukakunywa chai, nikapata vyombo za madhe ni chafu, nikatoa nje nikaanza kuosha. Brother yangu akaniita, alikuwa hapo kwa choo kama anatengeneza choo, akaniambia, "Milly, habari yako?" Nikamwambia, "Ni mzuri." "Unajua kwa Simon ni mgonjwa?" Nikamuuliza, "Simon ni mgonjwa aje?" Akaniambia, "Nataka ameze dawa." Mimi nikaelewa ni malaria. Ukweli, muda si muda niliona Simon kama amekaa pale, nikakuja nikaita, "Simon, Simon," amenyamaza. Simon mara ya tatu amenyamaza. Nikauliza brother yangu, "Mbona Simon sijaimkosea? Shida ni nini na Simon?" Akaniambia, "Hapana, ugonjwa imefika kwa kichwa." Na mimi nikaelewa ni malaria. Sasa kidogo mtoto wetu alitoka huko anatetemeka, anakula misumari. Hai. Kuna brother yangu akaniambia, "Hapana Milly, huyu Simon si sawa." Ukweli tuliangalia Simon, hata mimi mwenyewe niliogopa. Hata sikuuliza kwa mtu chochote, nilienda. Nikarudi hapa Jumapili.
Ukijua umekaa na umekaa mwenyeji wa hapa, umekaa kwa kiti. Nomanyire wikhale khwifumbi noli wano, lukaka ano. Tafadhali simama. Nyakhufiala babere ano, basinjile, shimubakhakho luyali. Babarerera bakhana, mwebulamo abana, alafu mnakaa. Simameni tafadhali.
Jumapili nilikuja hapa, nikaingia kwa nyumba ya brother yangu. Amo alikuwa hapo. Nikaambia Amo, tupee Saimo uji. Ukweli tukampea uji mimi, Emi na huyu brother yangu, sababu yeye ndiye alikuwa Mwenye anawezana na yeye. Sasa yeye alikuwa anakubaliana na yeye. Ukweli tulijaribu tukapea brother yetu uji, lakini akakunywa vizuri.
Pastor Maraka. Pastor Maraka kwa madhabahu aje.
Kumaliza hivyo, mama akaniambia, Milly, huyu anaamuka. Ukweli sura ilikuwa tu ya Saimo, amerudisha sura ako sawa. Mama akasema aki huyu brother yenu akiamuka nataka kwenda kumpaia samaki kubwa kabisa kule. Hata pesa nimeweka. Akasema mama, inaweza kuwa mzuri Saimo akiamuka tumuombe aamuke. Ukweli Saimo alitutanganya. Hata mimi nilikuwa nimejua tu Saimo ataamuka. Sasa vile nilienda huko mimi sikuwa na shughuli, nikajua tu Saimo amekuwa sawa.
Asante.
Taka mwisho napigiwa simu Saimo amekufa. Hata nilishangaa. Hata sielewa. Na huyu Saimo sisi tulikuwa kama mapacha. Saimo na Heria na Hemi na mimi. Hata shule tuliingia siku moja. Ni hivyo.
Asante.
Saimo ananiambia nilitandika mtu. Na mimi namtandika. Wakinichapa na ananisaidia. Tunapika mtu kabisa. Sasa huyu mtoto wetu tutakutania tu huko.
Asante, asante dada.
Asanteni. Kwa majina ni Elizabeth Were.
Asante. Asante.
Ndako muulire ngala sai wefu yabere amanji mulamu abole shikali khunyala khukalushilakho tawe.
Asante Elizabeth.
Omusiani wefu Eli alamalira katonyere khumera ne Emily Were.
Ndugu zake Simon. Abana babo Simon. Aji Mwokozi awe. Ndugu zake Simon. Asante sana.
Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu waliosimamia mkutano wa Amos na wale wote wamekuja kutusaidia hii safari ya ndugu yangu Amos, nawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tena Yesu asifiwe tena. Esi ndenya ulanga abasiani bakina Amos bafyala bosi umuliro mwitsana mbole masika ka Amos murusiako Yerusalemu. Basiani bange Amos, basiani bange Simon bosi umuli mwitse mbole kholole.
Ndugu Simon, kujeni, kujeni, kujeni tafadhali.
Chama.
Mlango mndo mlamu. Sasa ndio na.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu yetu ya leo, Chief Minister, Bishops, Pastors na msalimu katika jina la Bwana. Mjambo. Jambo tena. Basi kutana kwa jumla, wageni wetu wa siku ya leo waliokuja kutusaidia harusi ya Simon ambayo Mungu aliandaa kwa jina la Yesu. Hamjambo. Jambo ya furaha, jambo ya Bwana. Wewe ambaye umenyamaza, jiulize, ninaposalamia na umefunga mdomo, Simon atainuka aongee ama wewe ndio inafaa uongee? Haleluya! Haleluya! Hey. Basi kwa majina mtamuita ndugu Jared. Simon ni ndugu yangu, ama ni kazi. Nafikanga pati ingine nacheza ni kama wajomba wangu. Nikitaka kitu mpaka nitauliza hao, hao ndio watanipea. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Simon siwezi ongea. Tuliona mengi kwa Simon na wamenena, wamemaliza. Mungu awe nanyi.
Na hiyo tu.
Bwana asifiwe. Madhabahu na wote waliofika kwa sasa. Bwana asifiwe. Kwa majina mniite Moses Okanga, mzaliwa wa Maraba. Nikisimama hapa mimi ndugu yake sahi, then rafiki yangu. Sina mengi, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Be blessed.
Asante, asante. Asante, asante.
Obwali Baisraeli ndakhamushesia Omwami Yesu yetsombwe khandi.
Esie nesinjira ano, nditsomia Omwami Nyasaye sana, shingana yanyanza khula isaa ino. Esinjira ano shingana omusiani wange Sayi, shingana mufyala wa Sayi. Sayi ndakhachenda nende Sayi sana. Khandi aumakho nenjachira eshindu mbu omurwe kwanje kwakhabiya, mala embe omulalu. Aumao omundu unyala okhusinjisia nalali Sayi tawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Embolera tsa Mwami Nyasaye, nayanza, nawuliranga, toto kakhaba nomukhono kwomundu, ambere. Lakini kakhaba tsinyanga tsitsie tsibere tsulire, Nyasaye amura abundu uyali yamupanjira okhura. Murio muno, amera ni Miriam Omumoti, endi omwana wa Maritha.
Urimo. Asante.
Mulembe bosi, mulembe khandi. Semera bananganga Peter Maxwell Cheti, mwana wa Isaac Cheti, sino musiani wange Sayi.
Asante, asante. Lomba bulayi.
Obwali vanakwaya vosi nende avetsire khukhonya masika ka mufyala evasesya khulira lya Omwami mulembe mwesi. Khumera mulange Wilberforce Otieno, esie sinjire ano ingana cousin wa Sayi, na ekhupiriza vosi avetsire khukhonyakho eshiro shinyanga ino okhwikhusya cousin wanje. Avetsa omundu wachama mumusalaba ne shindu shikholekhane shiro norio butswa eneema. Nyasaye abalinde, abafwirirwe pole na mwongo bulayi.
Asante. Ayo bulayi. Murio butswa.
Obwali nende bosi baleshile tsikasi tsyabo okhwitsa okhuba omukoye munda okhutinyisia ndakhubeshesa mulembe bosi. Mulembe khandi. Esie khulwanje shendi nende amanji tawe, shichira shindakhupira khwisimu mbu itsa olole mufyala wuwo alwalire nomba ukhayirwe tawe. Kho kakhaba kweli inyanga ye yali nitushire, khwosi khuleshe Nyasaye niye upanganga kosi. Khumera ni Milka Khaere, omwana wa Martha Nyakoa.
Murio muno.
Orio muno.
Ndakhabasesya mulembe bosi.
Mulembe kha.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Nataka kuongea maneno ya Simon. Mara mingi watu wanamuita Sai, wengine Indasi, wengine Matuli, na kuna tena zingine majina zingine hata nimezipata hapa juzi kama Saima anaenda. Mara Billy Blanks, mara Cyborg, lakini yote yalikuwa majina yake. Bwana Yesu asifiwe. Simon alianza vizuri katika utoto wake. Simon akakuwa mtu mzuri. Shida ya Simon, ukimkosoa na ukimchokoza ndio utajua Simon ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alifika mahali Simon akakosana na baba yake ambaye ni ndugu ya baba yake nani? Simon. Na ugomvi haikosangi mahali. Kila boma lina maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ukimpata Simon na huyo baba yake ni kama umepata umbwa na nani? Na nini? Wewe ndio umesema. Simon aliendelea hivyo. Hawakuchoka hiyo ugomvi wao. Hata paka vile amefika mahali penye amelala hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Simon ugonjwa wake kufika mahala afike hapo, amekufia kwa mikono yangu. Simon amekufia kwa mikono yangu. Nimemlinda Simon kama ndugu yangu. Nimemkunyisha uji kama ndugu yangu. Nimebeba mzigo wake kama nini? Ndugu yangu. Si kusema niachie shemeji ang'ang'ane na ndugu yangu. Nilikuwa naenda barabarani, dakika 2 dakika 3 niko hapa. Kwa sababu wazimu wake ilikuwa inapanda juu Lakini nilipokuwa namkemea ananisikia na anarudi chini kidogo. Unaweza mpatia kitu na afanye nini? Akule. Basi nataka kusema hivi kwa sababu naona anga hii ni mbaya. Bana befu khwikalukhasie. Kata noba nomusiani omwana womwana wenyu nakhusaba ichumbi muwesiekho.
Yes.
Lakini wikhola mbu eshialo shino nishishio, lekha ekhubolere, efwe fwesi khuli ababiri. Obe ni mali, obe nobula. Khuli ababiri bana befu.
Asante, asante.
Saimo ateseke. Saimo ameumia kwa uchungu. Mpaka nikafika mahali nikamwambia Mungu, ondoa roho ya huyu jamaa, kwa sababu mahali alikuwa anaelekea palikuwa pabaya. Ni aibu sana kuona ndugu yangu akitoka hapa uchi. Nilisikia vibaya. Lakini ikafika mahali nikamwambia Mungu, muondoe roho yake, asiteseke hapa. Sitaki kuona akiumia, sitaki kuona watoto wake. Saimo siku ya kumalizia kabla akufe hiyo siku, nilikuja hapa masaa ya jioni, nikaambia mama yangu na shemeji yangu, nikamwambia endeni muandae chakula mkule, ili nikuje nimalizie kupatia huyu jamaa uji. Na sijui Mungu ndiye alitaka hivyo. Walikula hicho chakula kwa furaha sana, kwa sababu kumuogesha asubuhi alionyesha dalili Saimo ataamuka. Namuogesha Saimo mwenyewe anajisugua mwili. Lakini nilipompatia uji akakunywa vizuri, hakunisumbua. Kwa maana hizi siku zingine ukimpatia uji anashika kile kikombe na anakifinya kisawasawa, hata kama ni ya mabati itajikunja. Lakini hiyo siku Saimo hakunisumbua, alikunywa uji yake vizuri, nikamwachilia akapumzika. Na kwa sababu mimi ni jua kali, ikabidi niondoke. Singekaa hapo kwa sababu utakula mawe. Nilipofika jioni nikapata anapumua vizuri, ako sawa. Nikaambia hawa, endeni mjitengeneze mkule.